Eki kiro ky'ebyera ekyo twaija kubakyalira amo kiro ky'okusiima Mukama kubona omwepiskopi kuruga Peoria oba kweta Louis Tuka ali anyunju nishaba tumutera kaganja mwakora mbwenu nishaba mpubire omu Kiswahili. Ndugu zangu wapendwa, katika masomo ya leo, hasa katika somo la kwanza, tunamuona Samueli anaitwa awe mwamuzi wa mwisho katika Israeli. Mungu anamlea na kusikia neno lake na kuwahubiria watu. Tunasikia neno la Mungu, na tukisha kulisikia neno la Mungu linabidi tulihubiri. Nilipopata ushemasi mwaka wa 1992, askofu aliyenipa daraja la ushemasi, wakati tunapokea tunatia hizo ahadi, tulikuwa tunakuja mbele ya altare tunashika Biblia, na hiyo katika Biblia tulikuwa tunaambiwa, unarudia baada ya askofu akisema maneno, ngoja niyaseme kwa Kiingereza. Alikuwa anasema kwamba believe what you read, maana yake amini unayoyasoma, na ukishaamini preach, unabidi uhubiri ambayo unayaamini, na ukisha kumaliza kupreach unabidi uishi hayo maisha yako. Na katika somo la leo tunaona tunaambiwa kwamba inabidi tunaamini, tunahubiri, lakini tunapaswa kuishi hayo maisha. Hilo ndio somo la kwanza linatueleza hivyo. Tukiingia kwenye somo la pili, katika somo la pili Wakorinto wanaonywa wasitumie miili yao kwa usherati, maana mwili ni mali ya Bwana, ataifufua miili hiyo. Hiyo ndiyo imani yetu. Inabidi hiyo miili ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu si mali yetu, ni mali ya nani? Ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana. Kwa hiyo mwili tulionao, miili tulionayo, ni vizuri tukae vizuri, oshane oshole ogireki oshikubushoko oshemere tiku yetu, kama ni nani, kama ni hekalu la nani? Hekalu la Bwana. Kwa hiyo tushabe tumanye kwamba aliwekile kugira kyokufa no kugira ki kuimbuka. Alwekyo tushabe Omukama Mungu embire yatuwairegi tuikale bulikanya tutekereza obulolo butaliyaga. Katika Injili naye pamoja naye tujifunze kwake, na mwisho atutume kwenda kuufunua upendo wake kwa watu wote. Ndugu zangu wapendwa, Mwenyezi Mungu anatuandalia anatuangalia ili kuwa vyombo vyake vya kuieneza injili yake. Wito kwetu ni kuisikiliza vema sauti yake na kuyashika maneno yake ili kuupata vema wito wake na kwenda kuutekeleza pale anapotutuma. Anazijua yeye mwenyewe na mahali anapo Tutaka twende anapofahamu yeye mwenyewe. Mimi nilipokwenda wakati naanza maisha ya seminari, nilianzia Rutabo Seminari, baada ya hapo nikaenda Uru Seminari Moshi, na baada ya kutoka Uru Seminari nikaenda Nairobi, na baada ya kutoka Nairobi nikaenda Marekani na nikapata daraja ya upadirisho. Lakini katika wakati naanza maisha ya seminari sikujua kwamba nitaishia kwenda kuishi Marekani au kwenda kuhubiri Injili Marekani. Lakini yote hiyo ilikuwa ni mipango ya Mungu. Kwetu sisi inahitajika utayari. Nilikuwa tayari kutii maaskofu wangu na mwisho kujikabidhi mkononi mwa Mwenyezi Mungu. Kristo